Mtazamaji, serikali ya Kenya imeanzisha mchakato wa kubuni kamati za ajira ya watoto katika kaunti zote 47 kwa lengo la kuzuia ajira za watoto na visa vingine vya usaragambo. Wakati huo huo, Kenya imeiomba msamaha serikali ya Uganda kutokana na kile kilichotaja kuwa ulanguzi wa watoto kutoka eneo la Karamoja kufanya kazi kama vijakazi. Akiongea kwenye hafla iliyoandaliwa jijini Nairobi, katibu wa leba na ukuzaji ujuzi Shadrack Mwadime alisema serikali imemakinika kutokomeza ajira za watoto humu nchini kwa kushirikiana na wadau wakuu husika.
About which is more replicable. Andy had some great examples. Can you help us take stock?
Work very closely with the DPP Kenya to have those who are exploiting these young girls arrested, arraigned in court, and hopefully imprisoned.
For example, has great agricultural expertise.
Because that is not right.
Ranking
Whatever has been happening is extremely wanting. And I want to apologize to my brother from Uganda on behalf of the government of Kenya on the exploitation of children from Karamoja. I'm really sorry about that, and we'll do the best that we can. This is statistics that we were given recently by Grace. At least I heard about it just about 2 months ago from Grace. But we will do the very best that we can to do away with the exploitation of your children, because your children are required in Uganda so that as you build their capacity, they can also be able to exploit the resources that you have.